Ambia.
Ya, nilikwambia.
Hebu rudia tena, labda kuna watu hawakumbuki.
Mimi nilisema kwamba katika mashabiki wa Simba waliokuwa na imani kubwa sana na Mzungu, mimi namba moja. Niliwaambia ipo siku Mzungu akipewa nafasi atakuja kufanya makubwa sana mpaka wale ambao wanaomzungumza vibaya wataona aibu. Nadhani leo kwa muda mchache aliopewa Mzungu amepata nafasi chache, lakini ameitumia na kupata goli. Kwa hiyo kile kitu nadhani kwamba kimekuja sasa kumrudisha mchezoni na kimekuja kumuongezea ile hali ya kujiamini. Tutegemee na kitu chake kiandaliwe. Ndio mfungaji wetu bora wa 2022 2023.
Kabla sijakuuliza swali lingine, ndugu yangu niambie kuhusu hichi.
Dejan hatari.
Na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanafurahi, wanatarajia makubwa kwa Mzungu.
Kwanza goli alilofunga toka ligi imeanza hamna goli lilofungwa kama lile. Na sio msimu huu, hata toka msimu uliopita na sidhani bigi na unajua, sidhani kama kuna mchezaji kafunga goli kama lile toka hata msimu uliopita.
Unadhani kama kuna mchezaji kafunga goli ama goli la Mzungu?
Goli kama lile, acha goli kama goli kama lile lilofungwa leo. Mtu anageuka na kuna watu kama watano kwenye goli pamoja na golikipa, lakini ana score.
Ametani ka score.
Ka score. Kwa hiyo tunaona sasa hivi wengi wanaingia kwenye njia hata press, lakini pale mzungu kageuka, hakutoa pasi, kageuka.
Wanasema leo papatu papatu sana.
Yaani kaondoka nao, kageuka, kanyosha mambo juu, watu wamerudi katikati.
Bigi, unazungumzaje mbio hizi? Mechi mbili magoli matano.
Ya.
Pointi sita.
Point 6 tupo kileleni, tunapigwa na kibaridi, tunapigwa na kipupwe, ni mwendo wa masweta tu. Kwa mimi niamini kwamba mwaka huu tumejipanga. Tumejipanga kwamba tumerekebisha wapi tulipokosea msimu uliopita. Tumejipanga mwaka huu kutetea kombe letu na imani tuna kila sababu, tuna uwezo. Swala la muda kwamba kila mmoja atakubali kwamba kweli mwaka huu Simba walikubali kwamba walikuja kuchukua kombe lao. Naamini ni swala linawezekana.
Wanasema chakula ili kiwe kitamu kinahitaji viungo vizuri. Simba viungo katikati wamejazana kibao.
Paka paka kocha mwenyewe anapagawa. Yaani kuna viungo wamesajiliwa mpaka leo hawajagusa pichi. Au waliokuwepo wakipewa nafasi yani ni hatari, si unajua? Kwa hiyo sisi tumejipanga kwamba kuchukua kombe letu, kuchukua kombe hili, kombe la NBC, kombe la FA, na pia tumejipanga kwenda kufanya vizuri kimataifa. Ndio maana ukiona sajili zilizofanya Simba ni sajili bora sana. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba mwalimu atulie na kikosi chake. Wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wakubwa ambao wanakwenda kuipeperusha Simba mbali sana kimataifa.
Niambie mzee wangu, katikati ya uwanja Sadio Kanouté anarithi mikoba ya Fraga, anarithi mikoba ya Mkude, anarithi mikoba ya Tadeo Lwanga. Watu wengi wananiambia hivyo. Wewe unaniambiaje?
Yule anaitwa Putin mzee.
Sio Kanouté.
Hatari katikati anachafua ambao wewe umeona mwenyewe. Pale hamna mtu, yaani
Anaitwa Sadio Putin.
Putin hatari yule mtu. Anatisha. Yaani katikati pale ndio wanaangalia watu wafanye nini.
Anacheza rafu wanasema.
Alafu kawaida kwa midfield namba 6 lazima kidogo na ubaya. Huwezi kucheza lazima vitu kama vile huwezi kucheza kile nini kisho kile mama yule mama.
Guse guse.
Yule ni midfield ya mwisho. Kwamba akikosea yule tukauza timu. Kwa lazima acheze mpira namna hiyo.
Bigi, alichokipata Kagera leo amestahili.
Naam. Amestahili, na pia kuna kitu kimemkosa kosa, alikuwa na kura 5. Mimi naamini alikuwa na kura 5, sema amejikaza kwamba yani sisi mwaka huu ni mwendelezo, yani ni mwendo wa kipigo tu. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tunapokwenda katika ligi kuna timu zitapigwa goli nyingi sana. Maana umeona kwamba kila mchezaji alikuwa benchi, alikuwa ndani, kila mmoja alikuwa na uchu wa kutaka kushinda. Kwamba tuna Okra, tuna Okwa, tuna Fili, tuna Dejan, tuna Chama, tuna Sako, tuna Banda, tuna wauni kibao ambao wote watu wa kazi ambao wakipata nafasi kila mmoja atakafanyaje score. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Kagera alichokipata kastahili, na pia ninapenda kusema kwamba kapata kipigo hafifu.
Ndugu yangu niambie kuhusu Clatous Chota Chama.
Chama hatari ndio mwamba Lusaka. Yule mtu ana vitu adimu sana katika mpira. Unajua lazima tumpe heshima yake. Chama atabaki kuwa Chama tu katika wachezaji wa kigeni ambao wanakuja Tanzania. Tutawapa mapromo watu na nini, lakini Chama ni hatari sana. Yaani
Chama na Aziz Ki pale imetrendi sana mtandao.
Aziz Ki ni boy pale. Brother Aziz Ki pale ni boy. Yaani yule mtu anako mbele afu anambebea begi. Chama angalia vitu alivyofanya. Kaingiza timu ya Simba karibuni mara tatu Champions League. Mambo yake ya ajabu. Aziz Ki mechi, sikia mechi mbili. Aziz Ki hizo mechi mbili tu. Kafunga goli. Simba katoa pasi tu, si ndio? Lakini Chama kafanya vitu vikubwa sana. Huwezi kufanyisha Chama na Aziz Ki. Aziz Ki yuko mbali sana.
Bigi, unakubaliana naye?
Hawajaanza kwa Aziz Ki tu, walianza tangu kwa Khalid Aucho walipokuja wakamlinganisha na Chama, lakini mwisho wa picha wakaingia mitini. Kwa hiyo niwaambie kwamba ligi imeanza, wanamfananisha Chama, yani Chama huwezi kumfananisha na vitu.
Puzi puzi. Chama ni mtu hatari kabisa. Yaani Chama usiweze kumfananisha na hivi vitu vingine vya ajabu ajabu. Si wenyewe yuko pale tunamheshimu. Anajua makubwa yake, akiamua kuiamua mechi kwamba leo tunaondoka kimataifa, tunaondoka robo finali, tunaondoka nusu finali, kwamba tunaamini Chama anaweza. Kama hivi kaletewa tena mafundi. Mimi nasema kwamba mafundi wenzie ambao akiwaambia tutii wanatii kweli.
Mafundi wenzie.
Jambo bana, kwanza mtu yote anamfananisha Chama sijui na Aziz Ki sijui na nani, ni kosa katika soka letu la Kongo. Kwanza yani Chama ni mchezaji ambaye kwanza ana akili kubwa sana za mpira. Ndio maana ukiangalia kwamba Simba katufanyia makubwa misimu iliyopita kimataifa, mchango wa Chama umeonyeshwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hao wengine wanatakiwa wakae chini wasome kupitia kwa Chama.
Sawa, Bigi, una lolote la kuambia watu ambao hawajafurahi na kile ambacho kimetokea leo, hawajafurahi mzungu afunge?
Mimi na imani kwanza tunaenda kusahau yaliyotokea nyuma wiki moja mbili zilizopita, kwamba kama tulifungwa, kwamba timu inavyoendelea kufanya vizuri, kwamba tunakwenda kufurahi. Na ukiangalia mchezo uliopita tulikosea na mchezo wa leo kulinganisha na Geita Gold na leo, kwamba kuna tofauti na uona timu inacheza kwa kasi kubwa sana na mpira mzuri sana unaonyeshwa. Lakini pia leo kinachotia furaha, mitandao imechafuka, ma status, ma Facebook, ma WhatsApp, ma Twitter, mzungu kafunga leo, hatari.
Bigi, nikushukuru.
Kila mtu leo yuko, yani mtu kafurahi sana kwamba kitendo cha mzungu kufunga, yani kwamba kuna watu walishaanza kuongea vibaya mpaka nyimbo kwa wanatoa za kumkebei, lakini niwaambie kuanzia leo wataanza wenyewe kumheshimu.
Bigi, nikushukuru, nikutakia siku mwema.
Asante sana.
Tumalizie hapa, nitumie salamu kwa watu ambao hawajapenda kabisa matokeo ya leo.
Yaani Simba watu timu zingine, mashabiki wa timu zingine wakawa wakijua hilo kwamba Simba inabaki kuwa Simba na Simba kwa juu siku zote. Na hata wapenzi wa Simba wasio na pressure.
Thank you for watching this video until it is finished.
Yaani sisi ni wagumu mwaka kwa sisi. Kwa hiyo yaani tuwe na subira, tuachie wachezaji wetu wacheze, tuiombee timu yetu inaposafiri kwenda mikoani, kwa sababu timu zingi zinaikamia sana Simba.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Yaani wachezaji wanakamiwa sana mpaka wanakuwa wanashindwa kuonyesha ule uwezo wao, lakini kwamba wakisema kuhusu masuala ya mpira, wapenzi wa Simba na wapenzi wa wote wa mashabiki wote wa Simba watulie, waipe nafasi timu yao.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Ni kwa timu yetu sisi iko vizuri, wao wasio na wasiwasi
Kitu kinachofuata KMC.
tena. Wewe ndio hata siwafikiri katika timu ambayo sifikiri KMC pamoja na kusajili, si hata wao wamesajili.
Umesajili KMC.
Geita usilisema Geita wamesajili, wameenda kwenye nini? Tumepiga ngapi hapa? Au wamekuja leo Kagera Sugar ndio timu ambayo inatusumbua sumbua. Mimi Kagera nasema wanatusumbua kwa sababu wanaijua Simba vizuri. Mara nyingi wamekuwa wanatuharibia siku zetu. Lakini sasa hivi tunatoa utaratibu wa kutuharibia siku zetu. Hapa tumewaambia hapo umechapika na kwenda kule unachapika. KMC wale kama kawaida. KMC tuna timu bado pale. Naitwa Alberto Chelula.
Nikushukuru.
Nashukuru sana. Pamoja sana.
Unajiuliza namna gani